Haleluya. Na ndio maana mimi nawaambiaga dhahiri watu, naambia mimi ni mchungaji, nina mission. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye mishemishe ambazo nafanya. As long as mimi simkosei Mungu, niacheni. Hatutaki kuhubiria injili hapa ya kukutia umaskini. Uje hapa tung'ang'ane na maombi, vitu havitokei kwenye maisha yako. Kumbe ni wewe haufanyi vitu. Kazi yako itapata thawabu. Unafanya nini? Una kazi ya kufanya ambayo Mungu aachilie thawabu kutoka kwenye hiyo kazi? Unategemea nini? Maji ya upako? Wese ndio lije likufanikishie ufanye. Yaani na akili zako huwezi kucreate ka kitu ka kufanya, hata kadogo ka kawaida huwezi. Umehudhuria masemina ya wale motivation speaker, masemina kibao, wamekwambia mavitu hadi unaogopa. Ushasikia motivation speaker kwamba Mike hii inakutengenezea milioni 50 in one week. Wewe akili unawaza Mike milioni 50, Mike. Mike, Mike. Unatoka unawaza Mike, Mike, Mike. Hujachambua kwa kina jamaa anazungumzia kwenda kwenye engo gani ya Mike. Mavitu magumu. Mimi nakwambia vitu rahisi, kwamba unaona tunaomba kuta zinashuka. Mungu anataka kukubariki, inuka nenda kauze bagia. Nenda kauze vitumbua. Wewe si ni mbaba, chukua machungwa katembeze. Si una mtaji kabisa. Huwezi kukosa buku. Na ukikosa buku ya machungwa 5 sijui 10, njoo mimi nakugea buku mwanangu. Nenda kauze. Shida una kitu, una mtaji na unajishtukia. Unajifanya piskali, una hela, una kitu, una mtaji, una kazi. Piskali una kitu, hakuna cha upiskali. Mapiskali ni wale ambao wana vimiradi vyao, wana uhakika. Yaani akiamua kubadilisha nguo ni yeye anaamua kwenda dukani kununua. Sio mtu ambaye akitaka kununua nguo anampigia mtu simu, baby. Hamna pisi hapo. Tunatiana tu moyo. Na watu wakikushangilia hivi unavimba kichwa, hutaki kujishughulisha. Unataka vitu vya urahisi urahisi, vitu vitokee.